Ayuha nnasu ibadallah, masahaba wa Rasul alayhi salatu wassalam
Ayuha nnasu ibadallah, masahaba wa Rasuli alayhi salatu wassalam
kwa ujumla wao wana fadhila, wanagawa ahlul ilm, kuna fadhlu muhajirin hawa mliowasikia, kadhalika kuna fadlu za ahli Badri waliohudhuria vita vya Badri, wana fadhila zao.
kwa ujumla wao wana fadhila, wanagawa ahlul ilm, kuna fadhlu muhajirin hawa mliowasikia, kadhalika kuna fadlu za ahli Badri waliohudhuria vita vya Badri, wana fadhila zao.
Kuna fadlu kwa ahli bai'ati ridwan, wale waliohudhuria katika bai'atu ridwan, katika sulhul Hudaybiyah, wale wana fadhila zao, walikuwa watu 1400 radhiyallahu anhum.
Kuna fadlu kwa ahli bai'ati Ridwan, wale waliohudhuria katika bai'atu Ridwan, katika sulhul Hudaybiyah, wale wana fadhila zao, walikuwa watu 1400 radhiyallahu anhum.
Kadhalika kuna fadhila za maansar kwa ujumla, kila sahaba ana fadhila.
Kadhalika kuna fadhila za maansar kwa ujumla, kila sahaba ana fadhila.
Anasema subhanahu wa ta'ala katika kuwazaki na kuwasifia masahaba wa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kwamba wao ni bora ya watu katika watu wote walioumbwa na Allah, min ladun Adama, tangu zama za Adam alayhi salam, ila qiyami saa, mpaka pale kitakaposimama kiyama.
Anasema subhanahu wa ta'ala katika kuwazaki na kuwasifia masahaba wa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kwamba wao ni bora ya watu katika watu wote walioumbwa na Allah, min ladun Adama, tangu zama za Adam alayhi salam ila qiyami saa, mpaka pale kitakaposimama kiyama.
Anasema subhanahu wa ta'ala, kuntum khaira umma, mmekuwa nyinyi masahaba wa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni bora ya umma, ukhrijat linnas, iliyotolewa kwa watu wote.
Anasema subhanahu wa ta'ala, kuntum khaira umma, mmekuwa nyinyi sahaba wa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni bora ya umma, ukhrijat linnas, mliotolewa kwa watu wote.
Naam, hivi ndivyo walivyosema masahaba kwamba bora ya umma anaokusudia Allah ni masahaba wa mtume alayhi salatu wassalam.
Naam, hivi ndivyo walivyosema masahaba kwamba bora ya umma anaokusudia Allah ni masahaba wa mtume alayhi salatu wassalam.
Walhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Walhamdulillah.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وهدى رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، فلا يزال الحق في صراع مع الباطل إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. ونسمع أهل العلم، haitoacha kuwa haki ipo katika mapigano makali na batil mpaka pale Allahu tabaraka wa taala atakapoirithi ardhi na vilivyomo. Ayuha nnasu ibadallah, ni jambo ambalo lafahamika ya kwamba ashiatu arrawafid katika mwezi huu wa Allah wa al-Muharram ni mwezi ambao kwa wao huupa nasib na fungu la kuwatusi masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kuwakufurisha, hususan Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu ta'ala anhu, katibul wahi, mwandishi wa wahi kwa tazkia ya Rasul alayhi salatu wassalam. Kadhalika as-sabiquna al-awwalun, wale wa mwanzo waliotangulia katika al-muhajirin wal ansar, katika hao Abu Bakr as-Siddiq na Umar al-Faruq na Uthman ibn Affan radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Ayuha an-nas ibadallah, hivyo ni wajib kwa Waislamu ahlu sunnati wal jamaa, ahlu sunnati wal jamaa, na wao kadhalik watenge mida yao katika kuwazaki, kadhalika kutaja fadhail za hawa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ayuha an-nas ibadallah, fa inna as-sahabiyya huwa Man laqiya an-nabiy sallallahu alayhi wasallam mu'minan bih wa mata ala dhalik wa in takhallalat riddatun ala al-asah walau lam yarwi anhu shay'a. Huyu ndiye sahaba kama anavyomtaja al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani katika al-Isaba, kadhalika katika kitabu cha An-Nuzha anasema sahaba ni yule ambaye man laqiya an-nabiyya, na akasema al-Imam al-Fawzan hafidhahullah, man ijtama'a bin-nabiyyi, sahaba ni yule ambaye amejumuika na bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama mu'minan bih, akiwa amemwamini Rasuli alayhi salatu wassalam, wa mata ala dhalik, na akafa juu ya itikadi yake hiyo. Wa in takhallalat riddatun, hata kama sahaba huyu atapatwa na ile hali ya kuritadi, ala al-asah, hata kama atapatwa na hali ya kuritadi kisha akaja akarudi katika Uislamu, huyo ni sahaba, kama alivyofanya Al-Ash'ath ibn Qais radhiyallahu anhu, aliritadi kisha akarejea katika Uislamu zama za Abu Bakr Siddiq, na wanamhesabu ahlul ilmi katika wanawazuoni wa hadith kwamba na yeye huyu Al-Ash'ath hata kama aliritadi na alirejea katika Uislamu, basi na yeye ni sahaba. Wakasema walau lam yarwi anhu shay'a, hata kama hakupokea chochote kutoka kwa Rasul alayhi salatu wassalam, kwa maana hatuna hadithi yake hata moja, si katika Bukhari wala katika Muslim wala katika As-Sunan wala katika Al-Maajim wala katika Al-Masanid na vinginevyo katika vitabu vya hadith. Hata kama hakutoa hadith kutoka kwa Rasuli alayhi salatu wassalam katika wasifu huu, basi huyo ni sahaba. Ayuha nnasu ibadallah, masahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam hum afdalu ashabi al-anbiya, masahaba wa Rasul wao ndio bora katika masahaba wa mitume na manabii. Walio bora ni masahaba wa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na ushahidi ni kauli yake Rasul alayhi salatu wassalam aliposema khairun nasi qarni, bora ya watu ni karne yangu, bora ya watu ni karne yangu. Karne yake na masahaba hawa ndiyo bora wa watu. Na hadithi ametaja al-Imam al-Bukhari rahimahullah, na ametaja al-Imam Muslim ibn al-Hajjaj rahimahullah ta'ala kutoka katika hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu. Kadhalika aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, kuntum khayra umma ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah walau amana ahlul kitab lakana khayran lahum. Anasema subhanahu wa ta'ala katika kuwazaki na kuwasifia masahaba wa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kwamba wao ni bora ya watu katika watu wote walioumbwa na Allah, min ladun Adama, tangu zama za Adam alayhi salam, ila qiyami saa, mpaka pale kitakaposimama kiyama. Anasema subhanahu wa ta'ala, kuntum khaira umma, mmekuwa nyinyi sahaba wa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni bora ya umma, ukhrijat linnas, mliotolewa kwa watu wote. Naam, hivi ndivyo walivyosema masahaba kwamba bora ya umma anaokusudia Allah ni masahaba wa mtume alayhi salatu wassalam. Kanu khaira umma ukhrijat linnas, wao ndio kizazi pekee chenye ubora kilichotembea juu ya mgongo wa ardhi hii kwa nyayo zao. Hakuna la kana wala yakun, hakuna na wala hawatakuwa mfano wao, radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Kwa sababu neno nas katika hii aya wanasema ulama, wannas lafdhun am fayashmalu an-nasa jami'a. Aliposema Allah kuntum khaira umma ukhrijat linnas, neno nas ni lafdhi lenye kuenea, wameingia wote.
Wa Adam alayhi salam wameingia wote, kadhalika wa Nuh alayhi salam, kadhalika wa Ibrahim, kadhalika wa Ismail, kadhalika wa Ishaq. Wote hawa hawawafiki masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ayuha an-nas ibadallah, wa afdalu sahabati almuhajirun, na bora zaidi ya masahaba kwanza ni muhajirin, wale waliofanya hijra kutoka Makka kuelekea Madina. Ukizungumzia masahaba kwa masahaba, basi bora yao ni almuhajirun. Wanasema ulama, lijam'ihim baina alhijrati wan-nusra, kwa kukusanya kwao hawa muhajirun mambo mawili makuu. Wamekusanya hijra, yani kule kuhama. Kuhama kuna fadhila, kuhama kutoka Makka, kuacha miji yao, kuacha nyumba zao, kuacha mali zao, wakaenda Madina, sehemu ambayo hawana watu, hawana jamaa, wakalala misikitini. Hawa wana fadhila. Ndio maana Rasuli alayhi salatu wassalam alipokuwa akiwaliwaza maansar aliwaambia, walaula alhijratu lakuntum ra'an min alansar, kama si thawabu za hijra, kama si thawabu za hijra ningelikuwa mtu katika maansar. Ninavyokupendeni maansar, kama si hijra na thawabu za hijra, lakuntum ra'an min alansar, ningelikuwa mmoja katika maansar. Wamekusanya almuhajirun hijra, kadhalika ndani yake kadhalika wana ile nusra, kwamba walimnusuru Allah wakamnusuru Mtume alayhi salatu wassalam. Maansari wamewanusuru hawa, lakini pia muhajirun Allah amewathibitishia nusra kwamba wameinusuru dini, wamemnusuru Allah, wamemnusuru Rasuli alayhi salatu wassalam. Anasema subhanahu wa ta'ala, للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون. Anasema subhana, kama wako wa kushangaliwa, washangaliwe almuhajirun, washangaliwe mafakiri muhajirun, wale waliotoka katika miji yao, walioachanishwa na mali zao. Yabtaghuna fadlan min Allah, wanataka fadla kutoka kwa Allah, wanataka radhi kutoka kwa Allah subhana. Akasema subhana, wayansuruna Allah, na wanamnusuru Allah almuhajirun wa rasula, na wanamnusuru mtume wake alayhi salatu wassalam. Ulaika humus sadiqun, hao ndio wa kweli. Allah anasema subhana, hao ndio wa kweli. Kwa hiyo tunasema wa afdalu sahaba almuhajirun, bora ya masahaba ni muhajirin, lijam'ihim baina alhijrati wan-nusra thumma al-ansar, kwa kule kujumuisha kwao baina ya kuhama, tendo la kuhama, kadhalika kuinusuru dini na kumnusuru Allah na kumnusuru Rasul alayhi salatu wassalam, kisha ndipo huingia maansar. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ayuha an-nas ibadallah, masahaba wa Rasul alayhi salatu wassalam kwa ujumla wao wana fadhila. Wanagawa ahlul ilmi, kuna fadhlu almuhajirin hawa mliowasikia, kadhalika kuna fadhlu za ahli Badrin waliohudhuria vita vya Badri, wana fadhila zao. Kuna fadhlu kwa ahli bai'ati Ridwan, wale waliohudhuria katika bai'atu Ridwan, katika sulhul Hudaybiyah, wale wana fadhila zao, walikuwa watu 1400 radhiyallahu anhum. Kadhalika kuna fadhili za maansar. Kwa ujumla kila sahaba ana fadhila. Allah subhanahu wa ta'ala anataja fadhila za ahlu Badri, anataja fadhila za ahlu Badri katika, anasema subhanahu wa ta'ala, Idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bialfin min almalaikati murdifin wama ja'u illa bushra lakum walitatma'inna bihi qulubukum wama an-nasru illa min 'indillah inna Allaha 'azizun hakim. Idh yughashshikum an-nu'asa amanatan minhu وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام. إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب. Hizi ni fadhila za ahlu Badri. Anasema subhana idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum, kumbukeni nyinyi, kumbukeni nyie mliohudhuria vita vya Badri. Idh tastaghithuna rabbakum, pale mlipomuomba msaada Mola wenu baada ya kulitazama jeshi la makafiri, mkatazama idadi yenu. Makafiri walihudhuria katika Badri, idadi yao ni 1000, wako 1000. Masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wako 317, watu 317 mbele ya jeshi la watu 1000. Allah anasema kumbukeni hii hali enyi watu wa Badri. Idh tastaghithuna rabbakum, mlipomuomba Mola wenu msaada, fastajaba lakum, Mola wenu akakujibuni. Anni mumiddukum bialfin min almalaikati murdifin, kwamba mimi nitakusaidieni kwa idadi ya malaika 1000 murdifin, wanaoteremka kwa awamu, wanashuka hawa kisha wanakuja wale, kisha wanashuka wale. Idh yughashikum an-nu'asa amanatan minhu, kumbukeni kadhalika pale Mola wenu Allah subhanahu wa ta'ala alipokuleteni usingizi mkalala. Si kawaida watu kulala siku ya kuamkia mapambano, lakini Allah aliwaleteni usingizi mkalala. Hikma yake wanataja ulama, hikma yake kwamba ili waamke na nguvu radhiallahu anhum. Hikma yake ili waamke wameondokwa na hofu radhiallahu anhum. Idh yughashikum an-nu'asa amanatan min, amani kutoka kwake. Yunazzilu alaykum min samai ma'a, kadhalika kumbukeni pale Mola wenu alipokuteremshieni kutoka mawinguni maji, liyutahhirakum bih, ili akutaharisheni kutokamana na uchafu mliokuwa nao. Alhadath al-asghar wal-akbar. Idh yughashikum an-nu'asa amanatan minhu wa yunazzilu alaykum minas samai ma'an liyutahhirakum bih wa yudhhiba ankum rijza ash-shaytan, na yale maji ya mvua yaliyoteremka siku ile ya kuondosheeni wasiwasi wa shaitani. Shetani katika vipindi kama hivi hutumia nafasi yake kuwatia wasiwasi almujahidun. Inma dhalikum ash-shaytan yukhawifu awliya'ah fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Hakika huyo kwenu ni shetani, anawahofisha mawali wake na vipenzi wake. Nyinyi msiwaogope makafiri kwa wasiwasi mnaotumbukiziwa na shetani. Kwa hiyo mvua ile kadhalik imekuja kuwaondoshea Waislamu almujahidun ahlu Badri wasiwasi wa shaitan, wayudhhiba ankum rijza shaitan waliyarbita ala qulubikum, na ili atie nguvu katika mioyo yenu kwa mvua ile, wayuthabbita bihi alaqdam, bali kadhalika ataka Mola wenu kwa mvua ile athibitishe nyayo zenu wakati wa mapambano. Kumbukeni kadhalik, idh yuhi rabbuka ila almalaika Alipoteremsha wahai Mola wenu kwa malaika, anni ma'akum, akiwaambia malaika, malaika ni pamoja nanyi, malaika mlioshuka kwa ajili ya ahlu Badrin ni pamoja nanyi. Fathabitu alladhina amanu, wapeni nguvu wale walioamini, wapeni nguvu wale walioamini. Nguvu yao wanasema ulama, hawakushika mapanga wakapigana, waliopigana ni waumini wenyewe, lakini malaika walikuwa wakiwathibitisha kwa kuwapa bishara ya ushindi kwamba piganeni, ushindi ni wenu. Kadhalika kule kukithirisha wigo wao, Waislamu wakaonekana ni wengi kwa malaika walioteremka, lakini waliopigana ni Waislamu. Fathabitu alladhina amanu saulqi fi qulubi alladhina kafaru ar-ru'ba, nitatia woga na hofu katika mioyo ya wale waliokufuru. Saulqi fi qulubi alladhina kafaru ar-ru'b fadribu fawqa al-a'naq, wapigeni juu ya shingo zao, rukhsa, wapigeni mapanga ya uso, wapigeni mapanga ya kichwa. Fadribu fawqa al-a'naq wadribu minhum kulla banan, wapigeni, kateni vidole vyao. Dhalika biannahum shaqu Allah wa rasula, hilo ni kwa sababu wao wamekwenda kinyume na Allah, wamemkhalifu Allah na mtume wake. Waman yushaqiqi Allah wa rasula, na yoyote ambaye atamuasi Allah na mtume wake, fa inna Allaha shadidul iqab, kwani hakika Allah ni mkali wa kuadhibu. Hizi aya ni katika fadhila walizopewa ahlu Badri, ambao Rasul alayhi salatu wassalam anataja katika hadith aliyotaja al-Imam Abu Bakr ibn Abi Shayba, na ametaja al-Imam al-Bukhari, na ametaja al-Imam Muslim ibn al-Hajjaj rahmatullahi alayhim. Alimwambia Umar ibn al-Khattab, wama yudrika ya Umar la'alla Allah tala'a ala ahli Badr faqala a'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Kipi kitakujuza ewe Umar? Kipi kitakujuza ewe Umar kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliwatazama watu wa Badri, aliona mioyo yao, aliuona ukweli wao, aliona ikhlasi zao, aliona hayo subhana, akawaambia ahlu Badri, i'malu ma shi'tum, fanyeni mtakalo, fanyeni mtakalo watu wa Badri, faqad ghafartu lakum, hakika mimi nimeshakusameheni madhambi yenu. Wamesamehewa madhambi yao, wako juu ya mgongo wa ardhi, wanatembea, wanakula, wanakunywa. Radhiyallahu anhum ajma'in. Hizi ni fadla za masahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambao leo hii masahaba hawa wamejazwa katika midomo ya mashia bisabbi washatmi wallan, kwa kutukanwa na kutusiwa na kulaaniwa. Sisi tunasema radhiyallahu anhum ajma'in, radhi za Allah ziwe juu zao, juu lao wote, rahmatullahi alayhim, na rahma zake Allah ziwe juu lao. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala haya ndiyo aliyotutaka tuyafanye. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. والحمد لله.